Mno. Yani kuna vitu vya ajabu ajabu mno yani. Kuna vitu design yani tofauti tofauti, kuna mapembe, kuna mafuvufuvu ya watu, kuna mailizi, kuna mashanga, kuna mguu wa mtu unakuta mkono, vidole, kuna uume wa mtu, kuna uke wa mtu, na bado vizima vizima, yani hata dalili ya kuoza havina. Lakini yani kama vile yani sasa hivi vimekatwa, lakini pia kuna mafuvu yani ya miaka na miaka, unaona ili fuvu mbona kama la mtoto mdogo, ili fuvu mbona kama la mtu mzima, unaona mguu mbona unaona kama vile tayari yani mifupa tu, unaona ni mifupa tu.
Yaani kama vimekatwa sasa hivi.
Na ni kitu cha kushangaza mno. Lakini pia baada ya hapo tena tulivyomaliza, inabidi sasa mimi pale kuna dawa inabidi sasa mimi pale nifanyiwe tena. Bwana usiombe, yani wao usiombe mtu, yani bora tu yani wewe usikie hivi hivi tu mtu anakuhadisia au anakuelezea, lakini ni changamoto nyingi sana ambazo watu sisi tunazopitia binadamu na vijana ambazo tulikuwa tunazipitia. Lakini kwa changamoto zile usiombe wala ni usijaribu, ni heri bora tu hivi hivi.
Bwana Mbavu da, kwema kabisa.
Da, kwema kabisa, sijui wewe.
Ah, salama kabisa. Ah, tuliishia ile jana pale ulipokuwa ukinielezea kuhusiana umepelekwa kwenye kile kichuguu. Umefika kwenye kichuguu pale. Kuna vitu pale ulikuwa unafanyiwa pale.
Pale madawa yakaendelea kufanyika na bado tena muda ukawa mwingi. Kwa ndo hivyo da nikafanyiwa dawa nyingi tofauti tofauti za ajabu. Lakini pia nilivyokuwepo bado pale pale juu ya kichuguu kuna dawa ambayo ilikuwepo ya mwisho, sasa ilibidi mimi nifanyiwe ili nipaswe niweze kufanikiwa niweze kuondoka. Kwa ndo hivyo nikaendelea kufanyiwa zile pale dawa. Lakini kuna kiumbe ambacho cha ajabu sana kilitokea ambacho mimi kilinitisha na hadi kuogopa nikaogopa nikatamani hadi kukimbia.
Ukiwa bado hapo kwenye kichuguu.
Nikiwa bado kwenye kichuguu. Kikatokea kiumbe, ni kiumbe ambacho kile yani sijawahi kukiona. Yani hata kule kuzimu au kule mlima mkuu kile kiumbe hapana sijawahi kukiona. Ni cha ajabu mno, huwezi ukaamini. Yani tuseme kwenye wanaume yupo, kwenye wanamke yupo. Lakini pia ni maumbile yake napo pia yanatisha sana. Bwana, kile kiumbe kilichotokea, kile kiumbe kwanza kina magaga miguuni.
Kilikuwaje kuwaje?
Alafu yani huku kwenye miguu yake yani kaota yani vigimbi, yani aiza kama vile mwanariadha au mcheza mpira.
Yaani amekomaa sana.
Yani kakomaa mno. Yani nadhani hata akikupiga yani hata teke moja kwa weight yako wewe au mimi anaweza akanivunja, au hata yani kukutegua anaweza akakutegua. Lakini pia kwenye hapa kwenye uume wake yani iko kiumbe na kuelezea. Yani kwenye yani hapa ana uume na uwezi amini uume wake mkubwa hatari.
Hicho kiumbe.
Iko kiumbe.
Alikuwa kumbe alikuwa yuko mtupu, yani hana mavazi.
Alikuwa mtupu ana mavazi. Na isitoshe pia kupandisha juu hapa ni mwanamke. Ana maziwa mazuri.
Acha bwana, ina maana yani chini huku ni mwanaume, lakini kuanzia wapi anakuwa na umbile la kike?
Kuanzia yani hapa kifuani umbile lake la kike na hadi kitovu chake jinsi kinavyokuwa kama cha mwanamke. Lakini pia ni kitu cha kunishangaza na kitu cha kunitamanisha, kanitamanisha sana kuhusu swala la maziwa yake na hata sura yake pia nikanitamanisha mno, huwezi amini.
Acha bwana.
Na nikapagawa naye. Nikasema katika kupita pita kwangu, katika kutembea tembea kwangu, da sijawahi kuona yani mtu mzuri kama huyu.
Kwa kumwangalia tu kifuani.
Kwa kumwangalia tu kifuani nimepagawa napo, yani nimedata nayo.
Mtu ana uume, ana magimbi, ana nini nimesema manini, magaga, manini, lakini bado unatamani naye kinani kimapenzi.
Ana magimbi, magaga. Yani wewe huwezi amini, sijui tamaa gani au sijui yani fikra gani ambazo nilikuwa nazifikiria naziwaza mpaka ni mimi nimepata tamaa, mpaka ni mimi namtamani yani maziwa yake. Hey bwana, yani huwezi amini. Yani ile si ngoma tuseme saa 3 sijui saa 4, wenyewe wanasemaga chuchu dodo sijui saa 6, hapana. Ile nadhani kwenye saa 4. Yani huwezi amini.
Haijafika saa 6 bado.
Haijafika saa 6 bado. Hatari.
Ndio.
Bwana, watu wanajua kuumba na kile kiumbe kweli kimeumbwa.
Ndio.
Basi lakini pia huwezi amini kitu cha kunishangaza, kwenye ulimi wake ana kipini.
Alikuwa na mapambo kabisa ya kike.
Ana mapambo kwenye kitovu pia ana kipini. Kwenye pua ana kipini, kwenye jicho moja napo kaeka kipini, juu ya nyusi hapa kaeka kipini. Lakini pia kitu cha kunishangaza, sikio lake lote kajaza vipini tupu, yani kaeka hereni tupu.
Kumbe alikuwa yuko vizuri.
Yuko vizuri na sura yake nzuri pia.
Sijapagawa na maziwa tupu tu, hata sura yake pia nimepagawa nayo, maana mzuri.
Ni vingi, ni vingi ambavyo vimekustaajabisha.
Ni vingi, ni vingi, ni vingi ndio vimenivutia. Hata shepu yake ya nyuma pia nayo imenivutia mno. Afu ni mweupe. Basi pia lakini pale yeye ndo alikuwa ananipa zile dawa na ndio alikuwa ananihudumia dawa. Nilivyotoka hapo mimi wakati huo niko mtupu tu.
Alikuwa anaongea Kiswahili kawaida.
Anaongea. Anaongea tu, ni lugha ya kawaida. Basi pia lakini nilivyotoka hapo, maana yeye ndo alikuwa ananihudumia dawa, ananipa zile dawa. Basi akanipatia kuna chungu pale. Wakati huo mimi niko mtupu na mimi uchi wa mnyama na yeye yuko uchi wa mnyama, kwa hamna mtu anemshangaa mwenzake, hamna mtu anemuonea aibu mwenzake. Japokuwa mimi kitu kilichokuwa kinanishangaza sura yake ya kike na maumbile maziwa, huyu atakuwepo na matatizo gani? Lakini nikapotezea kile kitu. Basi lakini pia kutokana na hapo pia ni kitu kingine ndo hapo dawa sasa ndo zilikuwa zinaanza. Kuna kakibuyu hivi ambapo alikatoa kwenye lile kapu, kutoa kile kibuyu. Wakati huo mimi niko mtupu uchi wa mnyama. Akanipaka, yani kachukua kile kibuyu, kulikuwa na mafuta fulani hivi. Mafuta yani yana rangi rangi kama vile, yani rangi rangi fulani hivi kama vile ya unjano unjano. Yana rangi ya unjano unjano fulani kama vile ni mawese fulani. Kanipaka yale mafuta mwili mzima.
Au mafuta yametoka kwenye hicho kibuyu.
Iko kibuyu kanipaka mwili mzima yale mafuta. Lakini pia kitu cha kushangaza na kitu cha kunidatisha kwenye uume wangu, yani ndo kapaka mafuta mengi sana.
Yaani alikupaka mwili mzima, lakini sehemu ya uume ndo alipaka mafuta mengi.
Alipaka mengi. Lakini pia kitu cha kunishangaza kutoka hapo, kachukua kopo fulani hivi. Hilo kopo ni chafu mno, yani huwezi amini, sijui limetoka kwenye sijui madude gani, yani kopo linanuka mno. Yani kama ni yani sio kopo, yani ni chupa lakini kubwa kubwa, limetoboka linavuja vuja maji, lakini pia huwezi amini, kaifungua. Akanambia ng'amua mdomo, na ng'amua mdomo, kaninywesha yale pale maji. Aisee, ni matamu yale pale maji, ni matamu.
Kopo chafu lakini maji ni matamu.
Kopo chafu lakini maji ni matamu.
Yana ladha kama maji haya ya kawaida ama yana ladha ya sukari au yana ladha
Hapana, hapana, haya maji ya kawaida hawezi akafikia, yani yana ladha fulani hivi, yani kama vile kasukari fulani yani hivi. Nadhani kama vile ushapata kunywa kama naniliu hii nini wanaita hii 7 Up fulani hivi. Ndo ladha yake ambayo, lakini iongezeke tena kidogo, utamu ule uongezeke tena. Kwa ndo hivyo nikanywa.
yana rangi nyeupe tu kama yani
Yana rangi nyeupe, yana rangi nyeupe.
kama maji safi.
Kama maji safi.
Ila kopo ndo lilikuwa chafu.
Ila kopo ndo lilikuwepo chafu. Basi nikanywa. Nilipomaliza kunywa, lakini
Sasa hapo nikukatishe kidogo. Umenielezea kuhusiana na hicho kiumbe ukaniambia kwamba huku chini kina umbile la mwanaume na amekomaa kweli kweli, lakini juu ana umbile la mwanamke na ni nzuri, na pia umeniambia anazungumza, anaongea. Anaongea sauti yake anavyo, unajua mtu akiongea unajua huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Sauti yake ilikuwa ya kike au ya kiume?
Sauti yake bwana ilikuwepo ya kike na nyororo mno.
Sauti yake ilikuwa ya kike.
Yani nadhani sijui kama yani ile sauti yake wakati enzi ya usichana wake ndo anaingia sijui kwenye bare, nadhani ndo kaipata sauti ile sasa. Yani sasa sijui alikuwa anatumia asali na yai bichi, maana wenyewe huwa anasema ukitumia asali na yai bichi, kile kiini cha yai bichi la kienyeji, sauti inakuwepo nyororo mno.
Inanyooka,
Inanyoka yani haizani kama kipindi kingine vilikuwa naangaliaga zile movie za Bongo Movies za kina Wema Sepetu. Design ile sauti, yani muonekano ule ule, na hata leo nikikaa nikivuta taswira naona yule mtu nilokutana naye kule, mbona sauti yake kama ya Wema Sepetu, alivyokuwa anatigi kipindi kile na kina marehemu Kanumba, yani muonekano ule ule, sauti nzuri.
sauti nzuri sana.
Basi
Wataalamu wanasema sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
ewa, sauti ya kumtoa nyoka pangoni hapo, hapo umecheza. Ni kweli, ni kweli. Basi pia lakini pia basi nikaendelea pale na kupata tiba. Nilipomaliza kupata ile tiba nikakaa kama dakika 5 hivi. Huwezi amini, nikashikwa na haja moja kubwa ambayo yani sijawahi kuiona wala sijawahi yani hata sidhani yani kama yani hata kuielezea vipi yani. Ile haja, lakini kutokana na sharti lake nikaambiwa nisikojoe chini. Ile haja ilinishika ni haja ndogo, lakini alinisisitiza, aliniambia nisikojoe chini, akanipatia chungu ambapo kile chungu kakiweka mbele yangu, ambapo mimi nichuchumae ndo nikojoe. Haipaswi yani hata tone moja lidondoke chini au vichembe chembe vidondoke chini.
Ulishikwa na haja ndogo mara baada ya kunyweshwa hayo maji.
Kunyosha yale maji hata dakika 5 au sekunde 5 hazijafika, tayari haja mimi imenifika. Basi akanambia nipige magoti. Nikishapiga magoti ndo kakiweka kile chungu nikojoe taratibu.
Mpaka mkojo yani unapoisha. Na kweli huwezi amini, nimepiga magoti, kile chungu kakieka chini, nikakojoa taratibu. Haipaswi yani hata tone moja au chembe chembe yani ya mkojo iruke pembeni. Nitakuwa nimekosea dawa, nitakuwa nimeharibu dawa. Kwa inabidi nikojoe taratibu kile chungu na design mimi ya kukieka ili nipaswe nikojoe, mkojo usiruke wala tone lisidondoke chini. Basi nikafata masharti, nikafanikiwa kumaliza haja, lakini pia huwezi amini ukatoka mkojo mwingi mno. Lakini pia kitu cha kunishangaza, mkojo kadri yani unavyozidi kuisha, yani mkojo yani unaisha, yani sometimes unapomaliza kukojoa mkojo unakuta unarukaruka, yani ile unajikakamua urushe mkojo. Huwezi amini, najikakamua nirushe mkojo, vikatoka vichembe chembe vya damu, yani huwezi amini maumivu yani akanipata yale maumivu mimi sijawahi yaona.
Yani ulitokwa na damu baada ya kumaliza kukojoa mkojo
Kumaliza mkojo wa kawaida nikatokwa yani na damu, yani chembe chembe saba na damu, chembe chembe za damu saba, yani yale matone saba yakanitoka, yani maumivu yake yani sidhani kama yani hata mama mjamzito yani wakati wa kujifungua yale maumivu kama anayapata, maumivu mimi nilikuwa nayapata Makali mno, yani asikwambie mtu.
makali mno.
Yani aidha yani hadi kutembea hapo hapo nilikuwa siwezi, nilikuwa natambaa kama mtoto, yani nilikuwa natambaa. Basi pia lakini pia Mungu naye pia ni mwema. Basi nilipotoka hapo Mungu si Asumani, nikanyanyuka nikaanza kujikongoja kongoja kidogo, lakini natembea kama vile mtu alitoka kufanyiwa nanilio, kufanyiwa hii nini tezi dume, jinsi ninavyotembea yani, au mwanamama nikatoka kujifungua, basi mimi natembea huku natanua miguu, Maumivu ambayo nayoyapata.
Maumivu ni makali. Maumivu au makali umeyafananisha na mwanamke ambaye amejifungua. Hatujui, mimi na wewe hatujui, kwa sababu hatujawahi kuexperience hayo maumivu ama hiyo hali ambayo wanapitia wakina mama, lakini kwa uzito wewe ulioyapitia unahisi kweli anaweza akafikia hivyo?
Ni kweli, ni kweli. Kwa mimi naeka 100% inaweza akawa nafikia, japokuwa sijui maumivu yao kina mama huwa yana maumivu gani, lakini hadi yani jasho lilitoka na hadi machozi yakanitoka. Yani sio kwa maumivu yale, maumivu pia huwa ndio yanatukutaga, lakini yale pale maumivu mpaka leo nikikaa ni hivi nikikumbuka au nikiwaza naona si maumivu ya kawaida. Kuna ndani yake yani kuna kitu chake ambacho yani maumivu yale mpaka yanapaswa mpaka yale maumivu makali, yani ili mradi sijui ugaili bwana mimi basi.
Yalikuwa makali,
Lakini kutoka mimi mwenyewe mwanaume kidume shababi, nikakaza buti nikasema hapa mimi liwalo na liwe. So nanipa majaribu na maumivu kama haya, mimi lazima nitapaswa, yani lazima nitatoboa kwenye maisha haya.
lakini sifikiri kama yatafikia hayo maumivu kidogo ya wakina mama wakiwa wanajifungua, japokuwa sijui umeyapitia yapi, lakini pia sijui wakina mama pia nao ni kitu gani wanakutana nacho.
Ni kweli, ni kweli.
Watazungumza labda wao watazungumza
Watazungumza wenyewe, lakini pia ni kweli wakina mama nao pia wanapitia changamoto nyingi sana na maumivu mengi sana.
kubwa sana.
Huwezi jua, maana mimi mwanadamu na kina mama nao pia wanadamu, huwezi jua maumivu yanatofautiana. Basi pia lakini nilivyotoka hapo, nilivyomaliza kukojoa ule mkojo, Lakini pia kile kiumbe pale kuna baadhi ya maneno maneno akaniongelesha, akaniambia hapa sasa hivi tayari ushamaliza dawa zako, lakini pia kama tayari ushamaliza dawa zako kuna chungu ambacho sisi tutakupatia wewe. Kuna chungu ambacho tutakupatia wewe, iko chungu endapo yani kila yani wewe endapo yani kila unapofika mwisho wa mwezi utakuwa una bleed, yani unavuja damu. Ukiwa unavuja damu hizi hapa damu utaziweka kwenye chungu. Basi mimi nikachukua yale maneno yake nikaweka kichwani, nikasema sawa nitafanyia kazi. Lakini pia kabla ya hapo mimi akapaswa pia niage niondoke. Lakini pia katika kuondoka kwangu nikavaa nguo vizuri nikaondoka, lakini kufika mpaka kwenye ule pale mto nikakuta maji ni madogo sana tu.
Ule mtu ambao ulikutana na mamba wakati unaenda,
Na mamba ya wakati naenda nimekutana yani na mto, ule mto naingia ndani ya maji, nikadhani nitakutana yani na vibweka vile vile kama nilivyokuwa nakuja, sijakutana na kibweka cha aina yoyote. Maji yani ni mafupi tu, yani yanafika kwenye kaugoko. Ni kitu cha kushangaza, mbona nilivyokuwa nakuja nilikuwa nataka nife kwenye haya maji, mamba ndo amenisaidia.
maji yalikuwa mengi sana,
Maji yani yalikuwepo mengi, lakini leo shida nini? Yani nakutana na maji kwenye ugoko kweli?
ghafla sana.
Ghafla. Basi lakini pia Mungu si Asumani, nakutana na bibi. Bibi ananiambia vipi mjukuu wangu? Mimi natetemeka, ananiambia hivi bibi, mimi kweli naamini katika macho yangu naota au kweli? Bibi kaniambia hamna, wote unafanya kweli.
Bibi kumbuka wakati huo yeye hapaswi kwenda kule kwenye kichuguu. Hapaswi, yani yeye bibi anaishia kule kule, bibi kanisindikiza mimi kaishia kule kule nyuma mtoni. Hapaswi kwenda mpaka kule kwenye kichuguu.
Yaani hatakiwi kufuata yale maji kuelekea kwenye kichuguu.
Kule napaswa mimi kama mimi niende mimi kama mimi.
Yaani mlengwa. Bana, mimi nataka kwenda nina tatizo fulani, nataka kupata kitu fulani, kwa wewe ndo utaenda kule.
Mlengwa mimi kama mimi. Nitaenda kule, ila so bibi eti bibi achukuzane na mimi twende mpaka kule. Hapana, itakuwepo ni kosa kubwa sana.
Kuna watu labda walijaribu kwenda huko wakaishia njiani ama wameshindwa kutokana na changamoto za hapo njiani, kukutana na mamba. Unajua mtu mwingine akishaona aingizwa kwenye maji alafu kuna mamba. Hapo unajua sidhani kama anaweza kuendelea na safari.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Inahitaji ujasiri kidogo.
Ni kweli, maana kila binadamu ana roho yake, au kila binadamu na jinsi alivyoumbwa. Mwingine huwezi jua, mwingine unakuta roho yake inabadilika tu ghafla. Mimi nipo kwa lolote sasa hivi.
Au kila mtu anawekewa masharti yake, yani kila mtu anawekewa vikwazo vyake kuvuka kufikia pale. Inaweza kawa kukutana na mamba, mwingine akakutana na nyoka, mwingine akakutana na kitu chochote.
Ni kweli iko hivyo yani pale kuna mabadiliko tofauti tofauti. Endapo wewe mwenyewe yani utaenda kwa shida yako ipi, ndio utawekewa badiliko tofauti. Lakini pia kama unaenda si kwa badiliko lingine tu, itakuwepo kwako ni kawaida tu, ukutani na kizaizai chochote, ukutani nacho.
Okay.
Basi pia
Mtu anaweza akaenda labda kwa shida nyingine tofauti na hiyo ya kutaka pesa, akakutana tu na changamoto zake zingine za kawaida, au zikawa kubwa kuliko ulizokutana nazo wewe.
yani zingine tu za kawaida, sio za kutisha. Au zinaweza zikawa kubwa zaidi hata mimi nilizopitia ndogo mno. Basi pia, lakini pia kitu kingine nilivyotoka hapo na bibi, tukafika mpaka nyumbani kwa bibi. Nikamuelezea bibi mambo yalojiri kule, vitu vilivyofanyika kule. Lakini pia kitu cha kushangaza ilikuwa inahitajika tena pia na damu, yani damu ya mwanamke ambapo akiingia kwenye siku zake yani akiingia kwenye siku zake inahitajika damu
Yaani utaratibu ni kwamba wewe utakuwa unaingia kwenye kila mwezi na bado tena inahitajika damu tena ya mwanamke ambaye ameingia kwenye hizo siku.
kwenye siku zangu ya mwanamke kwenye hizo siku. Yani hapo ndio ujue kwamba kuna changamoto, yani ziera ambapo jinsi zinavyotafutwa, kila mtu yani ana utafutaji wake na kila mtu ana changamoto zake.
I say, hii yote ni katika kutafuta pesa tu, yaani yote ni katika utafutaji tu, mahangaiko.
Hii yote katika kutafuta pesa, katika utafutaji, yani yote katika utafutaji, uhangaikaji, yani wa kutafuta pesa.
I say, pesa ni ngumu sana. Yule jamaa
Yani wewe ache hatari. Yani hatari mno, sikwambie mtu.
kuna siri kubwa sana katika mafanikio ya watu wengi.
Yani kuna siri kubwa mno yani katika mafanikio ya watu. Usione mtu kwamba eti anamiliki magorofa, magari, majumba, yani vitu tofauti tofauti. Huwezi jua mtu kamweka baba yake mzukule, mtu kamuua mtoto wake, kamuua mama yake, au mwingine mwenyewe tu anajiua, yani anajiweka awe anisi. Kila mtu maana yani kila mtu yani mwingine anaingiliwa kinyume na maumbile ili apate pesa. Kwa kila mtu yani ana utafutaji wake katika pesa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kuna siri nzito sana ni katika pesa.
Ni hatari sana. Sasa hizo damu za huyo mwanamke mwingine unazipata pata vipi yani kuweza?
Hatari. Kwa hapo ndio hivyo tena, kutokana na mimi mwenyewe nikae chini nichanganue, nitulize akili, nifanye vipi, nitafute vipi.
Yaani hizo sio kama unazipata pale pale mkiwa kwa bibi, unaenda kuzipata ukirudi nyumbani.
Naweza kuzitafuta mimi nikiwa nyumbani. Haiwezekani tu kila kitu kule.
Ambazo unazipeleka wapi?
Hizo damu mimi kuna chungu kile ambacho nimepewa. Kwa kile chungu mimi nikiingia kwenye siku zangu na yule mwanamke napo akiingia kwenye siku zake, mimi inabidi nimlagai vya kutosha, yani nimpetipeti vya kutosha, mpaka mimi nipate damu yake nichanganye kwenye kile pale chungu, na kile pale chungu tayari nikisha changanya, yani mpaka ikijaa ile pale damu, mimi nafika kwa bibi, tunapata mwongozo mwingine, tunaipeleka ile damu kule kule kwenye kichuguu. Kwa ile damu yani ina kazi kubwa sana kule kwenye kichuguu. Sio kwamba tu eti napata damu tu afu mambo mengine hela napata pia na ile damu, yani mimi napata faida na wao pia nao wanapata faida kule kwenye kichuguu. Maana ile damu tena wanachukua damu wananipa mimi pesa, na ile damu pia wanafanyia tena vitu vao vingine tena vikubwa zaidi ya hivyo.
Wao wanachukua damu alafu wao wanakupa wewe pesa. Okay.
Kwa ndo hivyo, mimi inabidi tena niondoke nyumbani. Kweli nimefika mpaka nyumbani. Nimepewa kama siku 4 5.
Masharti yalikuwa ni hayo tu.
Masharti yalikuwa ni hayo tu. Lakini pia ni changamoto nyingi sana inayokuja katika kumpata mwanamke mpaka mtu akuelewe. Maana mimi nataka damu yako, huwezi ukamfuata mwanamke design yoyote tu mwambie mimi nataka damu.
Anakukimbia.
Anajua huyu jini atakani uwe. Anakukimbia, hawezi akaishi na wewe, hawezi akakaa na wewe.
Sio rahisi, sio rahisi.
Hata story ya mpigi. Kwa ndo hivyo unakuta mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa kukubalika na mtu wa kupendwa nini, nina nyota kali. Kwa ndo hivyo, yani kwangu mimi nilikuwa nikitonga mno.
Kweli.
Ulikuwa unapendwa kwa sababu ya hiyo nyota ambayo unaizungumzia hapa, kwa sababu ulikuwa ukimiliki pesa?
Kumiliki pesa pia na nyota niliyokuwepo nayo na kuvaa vaa napo pia kidogo huwa panachangia kidogo kujiweka smart, yani smart boy panachangia kidogo napo baby baby face kidogo. Kwa ndo hivyo nilikuwepo hivyo, lakini pia ndo hivyo. Siku moja niko zangu klabu, huwezi amini nikapata mwanamke mzuri sana kuitwa Zulfa.
Zulfa.
Ndo hivyo pia, lakini pia hapo napo tena kuna baadhi ya kitu napo hapo nyuma nilisahau kukuelezea kidogo. Wakati nipo kwa bibi, kuna kadubwana bibi ambacho mimi yani alinifungashia, alinipa. Yani iko napo, yani iko kidubwana, yani napo ni kitu kizuri sana kwangu mimi, yani kinanifaa. Yani ndio hifadhi yangu ya pesa inakuwa.
Kidubwana gani?
Kuna kadubwana fulani hivi kanipa, yani kanipa iko kadubwana yani kama vile yani kiganja cha mtoto, ambapo iko kiganja cha mtoto kimefungashwa yani kama vile hapa kwenye yani hapa kwenye kiganja chake hapa kumetuna, yani kuna kama kailizi kameshonelewa Kama hivi kwa hapa yani pamechanwa, afu kunaingizwa kitu cheusi kiilizi kimeshonelewa na majani ya mgomba.
kwenye kiganja, yani kama hivi hapa. Yaani kiganja kabisa mkono.
Na kiganja cha mkono. Na alinipa pia na kikapu kikubwa tu, ambapo iko kikapu kuna majani ya mgomba, ambapo yani kiganja nakiweka chini kinaangalia juu, afu yale pale majani ya mgomba nayaeka kwa hivi. Kwa bibi napo pia alinipa, nikachukua kile chungu pia nikakichanganya, nikaondoka nyumbani. Kwa ndo hivyo pia, lakini pia hapo kumbuka wakati mimi inafika yani kumbuka wakati huo itabidi yani mimi kila baada ya mwezi yani niwe na bleed, niweke ile damu kwenye chungu, na pia hapo hapo nipate mwanamke naye anaingia kwenye siku zake, nichukue ile damu ni yani endapo yani hata tone, sio nipate nyingi tu, endapo yani hata tone nikipata kwangu mimi nakuwepo yani nakuwepo nasaidika sana. Yani nakuwepo na faida, yani mimi nakuwepo nafanikiwa sana. Kwa ndo hivyo nilivyotoka hapo pia nipo zangu klabu, kuna mwanamke nikamuona, wenzake wanamuita Zulfa Zulfa sijui nini. Mimi yule mwanamke akanivutia, nikamuona mwanamke mbona mzuri sana kwangu. Kumbuka naye pia basi kwa ndo hivyo, wanawake pia kwangu mimi napo walikuwepo hawafui dafu. Nilikuwepo rahisi sana, nilikuwepo njia ya kunyoka mno kumpata yule mwanamke, yani kama nimesukuma mlevi. Basi akawa mpenzi wangu, nikawa naye naishi naye wa kupika na kupakua. Lakini pia kabla ya hapo yule pale mwanamke naye kumbe alikuwa anaingia naye karibu na siku zake. Kwa ndio hivyo nilikuwa na mpetipeti na mlagai, na mpetipeti na mlagai na mlagai kwa vipi yani, na mlagai da wewe lini huwa anaingia kwenye siku zako nini? Akanitajia mimi mwezi huu nitaingia kwenye siku zangu. Nikamwambia da basi sawa, kabla hujaingia nikipenda nikununulie basi pedi.